Jasho langu, riziki yangu.
Yangu ilikuwa nafanya kumbe, alafu ananiwekea fake. Alinifanyia cheap jamaa, tulisumbuana na yeye sana.
Alikufanyia na ngapi?
Alinifanyia, tulianza akaniambia ati 27 tu.
Naam, ni sauti ya mteja akijaribu kuelezea matatizo ya simu yake. Bila shaka niko katika kibanda cha kutengenezea vifaa vya mawasiliano na vya kupeperusha habari na matangazo. Hapa ni Kangemi, nakutana na Benson Matahiya ambaye ni mwenyeji katika kibanda hiki ambacho amekipa jina Jascom. Hapa naona amezamia simu ambayo anaikarabati kwa ustadi mkubwa. Bwana Benson, hali namna gani?
Mzuri sana.
Ni kazi gani ambayo unafanya hapa?
Kazi mingi ni kuweka simu vioo na vitu kama mouthpiece na earpiece. Shida mingi inakuanga kuweka simu vioo. Alafu unajua huku ni ghetto. Hizo simu za button vitu zinaharibika sana sana ni tu vioo, charging system, mouthpiece na shida za network.
Tukuje kwa hii simu ambayo imeunda sasa hii. Naona umeweka screen mpya ama sijajua ni nini umeiweka. Shida gani imekuwa nayo?
Ilikuwa na screen ilipasuka, ilianguka. Unaitisha kioo, una test, kuna kuikausha. The first thing inakuanga unapima ama iko na moto. Alafu the second thing unamuelezea, unamwambia simu yako kwanza utaifungua tuone shida iko wapi. Naangalia, napima na mita, niko na vifaa za kupima. Naangalia kama ni betri na test na betri nyingine. Kama ni kioo, simu mosi nimekufa kioo, hiyo simu unawashanga unasikia ina vibrate huko ndani ama inatoa sauti lakini haionyeshani.
Ulienda shule ukaisomea ama tu ulijifunza mwenyewe?
Okay, after shule nilikuwa natamani sana kujua hii kazi na sikuwa na uwezo ya kwenda shule kusomea huko. So kuna jamaa alikuwa rafiki yangu akaniambia unaweza kuja funze kazi. So nikaenda pale kwake. Sasa unaamka mapema unafanya usafi na yeye anakufunza. Funza tu pole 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 pole, unakuonyesha hapa kunafanywa hivi. So 2017, 2018 yote tu nikifanya hivyo. So ndo ikabidi nikuje huku Gishagi.
Kila kazi ina changamoto yake. Wewe ni changamoto gani ambayo unaipitia kwanza, changamoto kuu?
Si mafundi hatuaminiki. Hata mwenye alinifunza aliniambia hakuna fundi mzuri, hata wewe mwenyewe ni mbaya, ujuange tu hivyo. So hata customer akibishana, kitu ya kwanza unajua wewe uko guilty. Simu mingi unaletewa mostly zingine ni za kuflash. Sisi huku huwa tunazikataa juu ya hawa vijana wa Subaru.
Yeah.
Simu zinaibiwa sana. Unaona wanataka kukuletea. Wengine maybe ni mlisoma nao vijana, maisha iliwashinda. Hata anakuambia oh, ni shughulikia haka. Alafu hicho ukifanya hivyo unajipata umeingia kwa noma ingine kubwa. Poa sana.
Labda tuseme kwa mwezi, wewe kipato chako ni kama pesa ngapi?
Katikati ya mwezi unaweza toka hata na 15, 1000, siku yenye si mbaya, maybe sometimes hata 500. End month upate labda unaweza hata lipa rent na siku moja.
Jasho langu, riziki yangu.